Tunaona wamama walianza zamani, na japo katika kipindi hiko ukizungumzia milioni 4 ni hela kidogo ambayo ina thamani yake kubwa. Milioni 4 kwa miaka 90 ni hela kubwa kidogo. Lakini kwa sasa katika ulimwengu ambapo mahitaji na fedha imekuwa ni vitu vya gharama zaidi, pengine tunazungumzia WAWATA wenye mwamko gani wa kutimiza malengo. Unaweza ukatuwapitisha kidogo kutokea uliposhika kijiti kuona grafu ilivyoenda, na je, seminarini kule mahitaji gani muhimu ambapo wakina mama hata wanaotusikiliza hapa na kututazama wanaweza pia wakajiandaa kama wana mpango wa kuja pia seminarini safari hii
Nashukuru sana kwa swali hilo. Kwanza tuwapongeze WAWATA Maua au waandamizi wetu, kwa sababu najua kuanzisha kitu ndio kitu kigumu, kukiendeleza pana ugumu wake, kwa sababu ukicheza kidogo unaweza ukaamua ukajikuta umekiacha.
kabisa.
Lakini yale yote ambayo wao walianzisha, misa ya shukrani, mafungo, Visiga, Bagamoyo, ndio hayo hayo ambayo tuna labda tumeongeza kidogo na kuboresha, lakini hatusemi kuboresha. Wakati wao wapo wana parokia 30. Sasa tunazungumzia parokia 100 na ngapi?
61.
Umeziacha zile za Gaspari
Yani hapa
kabla ya kukatwa au?
kabla hii ni sasa hivi. Hii nakwambia ni sasa baada ya kumegwa.
Sasa hivi baada ya kumegwa.
Yani baada ya kuondoa hapa tunazungumzia hapa parokia 180 na kitu sasa.
Sasa changanya na wale waliomegwa, tulikuwa ngapi? 180. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba labda kwamba sasa hivi tunafanya kitu kikubwa sana, lakini pengine wao ndio walikuwa wanafanya kikubwa sana kuliko hata tunachofanya sasa. Sasa hivi kinachotubeba ni wingi wa parokia. Lakini nashukuru kwamba moyo bado ni ule ule wa utoaji. Na mambo tunayofanya Visiga sasa hivi yamekuwa makubwa zaidi, labda kwa sababu pia makusanyo ni makubwa, na seminari isingeweza kubaki vile vile na madarasa yale yale na majengo yale yale. Ni kweli pameboreka sana. Tumeweza kwa michango yetu hii tumeweza kuboresha kanisa dogo lililoko pale, madarasa, majengo. Sasa hivi kama michango ya mwaka jana tumeambiwa inajenga grotto ambayo tulitembelea wiki iliyopita. Grotto kwa kweli imekwishaanza, na baadaye tutakuwa na nyumba ya masista. Ni michango hii hii ya kina mama nasema, na of course na vyanzo vingine pia wanavyo. Na tumepata bahati kwamba tutapewa na ofisi kule ya WAWATA, itakuwa ya ofisi ya WAWATA nzuri sana, nadhani itakuwa kubwa kuliko na Jugo tena.
Oh, tutakuwa na ofisi ya WAWATA. Inabidi tuwasogeze na ofisi ya Jugo sasa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri, na akina mama wao jambo lao ni dogo tu, waone ile michango tunayokwenda inafanya nini. Wakishaenda pale kuna grotto, jamani, grotto bado kuna wanahamasika. Kwa hiyo kina mama ni rahisi sana kuwahamasisha, kwa sababu kuona ni kuamini. Wanaona maendeleo, wanaona majengo, wanaona uboreshaji wa madarasa, wanaona uboreshaji wa makazi, wameona mambo mengi yanayofanyika pale. Kwa hiyo ile inawafanya wanaendelea na utoaji. Zamani wanasema parokia ilikuwa inatoa laki ngapi?
150,000.
1.5.
Sasa hivi parokia inatoa 2,100,000.
Kila parokia jimbo kuu Dar es Salaam.
Kila parokia inatakiwa itoe 2,100,000. Kwa hiyo ingekuwa wote wanafikia ingekuwa nzuri zaidi, lakini kuna wengine inategemea, lakini asilimia kubwa wanafikia, ambao hawafikii wanakuwa na sababu za kimsingi. Na sasa hivi kuna wenzetu ambao wamekwenda kuanzisha jimbo kuu la Bagamoyo, kwa hiyo idadi ya parokia kidogo imepungua. Mwaka jana tulichangia milioni 305.
Ndio.
Sasa mwaka huu tunakaribia karibia.
Wamekaribia 400.
Tunakaribia karibia, lakini naamini tutakwenda vizuri. WAWATA hawajawahi kushinda.
Amina.
WAWATA, yani mama ni kitu kidogo tu, ukishaona akamsema kama mtu, ukimsikia mtu anakata kitenge kipi, ujue mchango wa parokia yake umeshakwisha, umeshaisha, yani imebakia historia.
Kashaisha.
Kwa hiyo tunaamini tutakwenda vizuri kama ambavyo huwa tunakwenda, lakini tukiacha kutambua mchango mkubwa wa WAWATA Maua, waanzilishi wa kwenda Visiga, tutakuwa tunawakosea sana, kwa sababu hakuna kipya tulichokifanya. Tumepanda kwenye gari ambalo tayari kwa limeshashika kasi. Kwa hiyo tunakwenda nao na wanatuangalia, na ndio maana mnaona tuko nao hapa na tuko nao kweli. Wakiwa wakiona kuna kitu labda mmekisahau, wanakupigia simu, mwenyekiti, kuna kitu fulani nadhani mngekifanya hivi. Na mimi wanapenda sana kuuliza, hivi kimlazimisha kwa sababu gani?
Yaani kwa nini? Nini kiliwafanya mkafanya hivi? Aha, basi unajua kumbe ilikuwa na sababu hii. Je, bado sisi ambao ni viongozi wa sasa bado tuko kwenye reli ile ambayo ndio msingi wa kuanzisha kwa WAWATA? Bado tupo nenda kwenye katiba kidogo na angalia bado tupo. Ila sasa kunakuwa na mabadiliko kidogo kwa sababu ya hali halisi ya wakati huu. Utandawazi na nini, kwa hiyo kuna mabadiliko mengine ni lazima yawepo ili muweze kwenda na wakati. Lakini msingi wake wa kuanzishwa kwa WAWATA lazima ubaki kama ulivyo, kwa sababu una baraka zote la baraza kuu, la baraza la maaskofu.